Alikuja amebebwa. Sasa anapanda mwenyewe. Alikuwa figo zote mbili zimekufa. Alifanya kubebwa kuletwa kanisani. Nikamwombea akapona figo. Nasema uongo?
Kweli.
Ulipona nini?
Figo.
Figo zikapona. Alafu ukasema unakuja kanisani.
Nili.
Ukakuja siku 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10.
Tunajua tu shetu.
Eh?
Tunajua tu shetu.
Shetu. Shetu nini?
Shetani. Sana.
Umepitia ngori. Mazee shetu amemfanya akapitia ngori.
Mpaka tukagura kule tukakuja huku mwisho. Mimi hata naona hii crusade imekuja kwa sababu yako.
Ni kweli imekuja kwa sababu yako.
Mwanangu ndiye alikuja hapa kwanza juzi. Akaja akanambia yule pasta mzuri wa pale Mabirikani ako na crusade. Nikamuuliza Pastor Haron ati akaambia mami twende akuombee.
Nakuombea leo shetu hatakufuata tena.
Wazi wazi.
Wazi wazi. Wazi wazi. Haleluya. Dada yetu huyu. Shetu hata kufuata tena.
Manze. Nimechoka manze.
Umechoka mazee.
Nimechoka.
Huyu shetu anakutengeza sana.
Ananitesa.
Anakutesa.
Hata sijui ni shetu wa wapi kwa sababu anaenda anarudi, narudi sawa, anapiga hustle. Anakuja tena ananiweka chini.
Lakini leo Yesu atakupona.
Amen.
Utafunguliwa.
Amen.
Na utarudi kwa Mungu.
Wazi.
Wazi. Sasa tumekutana na vituko. Wazi wazi. Haleluya. Leo utapona wazi. Haleluya. Sawa. Sawa my sister, Mungu atakuponya. Umesikia? Weka pale uabudu Mungu. Kama alikuponya, alikuwa figo mbili zote zimekufa. Akawa hawezi, alikuwa anabebwa. Miguu ilikuwa imefura kama kibofu, angalia iliisha. Baada ya maombi, the same day nilipomwombea alitembea. The same day aliinuka akatembea. Na kuanzia wakati huo maini yake figo zikatakasika. Unajua ugonjwa wa figo ni zaidi. Ilikuwa ni figo na maini. Figo na maini zote zilikuwa zimekufa. Maini alichomeka kwa sababu alikuwa anakunywa vikali. Vikali.
Niliacha lakini.
Nilikwambia uache, si Yesu akusaidia.
Kabisa.
Alikuwa anakunywa vikali. Unajua vikali ni nini? Hebu mwambie, atakwambia vikali ni nini?
Ah, Yesu wanajua.
Mimi sijui.
Wanajua.
Wanajua? Oh, kumbe mnajua vikali.
Wanajua.
Anasema ni pilipili.
Ni pilipili kachachawa.
Pilipili kachachawa.
Wanajua.
Sasa maini yakapona, figo zikapona. Rudia Mungu mama yangu.
Itabidi. Si ati nilikuwa nimemwacha. Yaani ikifika Friday ama Saturday. Yaani ndo nashindwa kabisa. Monday narudi sawa, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ikifika Friday, Saturday. Tabu za zinaanza.
Sasa kaa hapa hivyo, tabu hazitaanza tena.
Haya.
Wazi. Dunia inaitwa dunia iko na waziwazi. Sasa unajua tunaenda kuabudu kupitia.